Jambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, hii leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, natumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Katika kipindi cha kwanza tutakuwa na taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, lakini itakapotimia mwendo wa saa 4:30 tutaingia kwenye sehemu yetu ya mjadala ambapo mada ni kuhusiana na swala nzima la kudhibiti kanisa humu nchini. Na kwenye mjadala huo nitakuwa na Sam Warui, yeye ni mhubiri katika kanisa la Deliverance. Pia tutakuwa naye Ronald Kasule, yeye ni mhubiri katika kanisa la Jesus Healing Ministry, na pia nitakuwa naye Daktari Alphonse Kanga, yeye ni mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK tawi la Nairobi. Karibu sana, mimi ni Agnes Gakunga. Chanzo cha vifo vya watoto wawili waliopatikana wameuliwa na kuzikwa kwa kaburi la kina eneo la Nyantembe ilikuwa kunyongwa. Akitoa ripoti hiyo, Daktari Richard Kakili aliyefanya upasuaji kwa mili hiyo alisema kuwa shingo za hawa watoto zilikuwa na majeraha na pia mapafu yao yalikuwa yamejikunja. Daktari Kakili aliongeza kuwa aliyetekeleza unyama huo alitumia kamba kuwanyonga. Familia ya watoto hao imeelezea imeridhika na matokeo ya upasuaji na kuiomba serikali kuhakikisha kuwa watoto hao wanapata haki kwa kufanya uchunguzi kamili.
We found out that the 14-year-old had ligature marks around the neck, and she also had internally the lungs were collapsed, the hyoid bone was fractured as well. All these indicate she possibly was strangulated to death.
Ripoti yenye tumepatiwa na daktari tumeridhika. Kitu mimi naomba tu, naomba serikali ichukue sheria mikononi mwao.
Nasema asante kwa county government ya Bomet kwa kutusaidia gari ya kutoka hapa mpaka Njoro. Tunasema asante.
Katibu mkuu wa muungano wa walinzi wa kibinafsi nchini Isaac Andabwa ameutaka usimamizi wa kampuni ya usalama ya KK kutokata shilingi 150 kwa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini. Andabwa alisema kuwa walinzi wanalipwa mishahara yao na hawafai kukatwa kiasi chochote kwa vile wanachangia shilingi 50 kwa muungano huo. Andabwa amemtaka katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli kukataa pendekezo hilo.
The workers are already suffering. In fact, we are suffering a lot. We are suffering a lot, whereby workers are suffering, yet and a court wants to siphon us. When a colleague is injured in any battle, then all of us are injured.
Wakati tumeuliza hawa kwa nini hawakati pesa ya COTU, badala ya comply na mambo ya kukata pesa ya COTU na madeni yetu ambao wameiba watupatie, wameenda kotini kuchukua orders za kukata shilingi 150 kwa bawabu mwenye hana overtime, kwa bawabu mwenye hana allowance, kwa bawabu mwenye hawezi ku afford chakula mbili kwa siku.
Siku ya Labor Day, Rais aliagiza ya kwamba hiyo ministry iende ikae chini ituletee 6% at least. Toka hiyo siku hadi leo hii hatuna habari yoyote kuhusu 6%.
Bado tukiendelea, katibu wa elimu ya juu Daktari Beatrice Inyangala ametoa wito kwa watumishi wa vyuo vikuu vya walimu na wasio walimu kurejea kwenye meza ya mazungumzo na kutatua mzozo unaoendelea kati yao na serikali. Akizungumza wakati wa mahafali ya 9 katika chuo kikuu cha Embu, Daktari Inyangala amesema serikali imejitolea kuweka mazingira mazuri kwa wafanyikazi na wanafunzi. Daktari Inyangala alibainisha zaidi kuwa serikali imejitolea kurekebisha hitilafu zinazopatikana katika mfumo mpya wa ufadhili. Aliwataka wadau kutoa taarifa na kuunga mkono jopo kazi la wanachama 129 lililoundwa na rais kupitia mtindo mpya wa ufadhili wa chuo.
Kikuu. Chansela wa Chuo Kikuu cha Embu Profesa Musili Wambua alibaini kuwa mtindo huo mpya wa ufadhili utawafaidi wanafunzi wengi zaidi ukitekelezwa inavyostahili.
I want to call upon the government to ensure we put more efforts on areas that we can do value addition so that we can find employment for our graduates who are actually really eager to improve their lives and work for this nation.
The government will continue to make higher education more accessible and affordable for all Kenyans, so as to provide more opportunities for all deserving Kenyans. At the heart of the government's determination to make higher education reforms work is the implementation of the financing model that focuses on funding students based on their levels of need.
Kesi inayohusu mauaji ya kikatili ya Jennifer Mwende aliyeuawa kwa kupigwa risasi katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos mwaka jana imepangwa kusikilizwa mnamo Oktoba 29 mwaka huu wa 2024. Hii ni baada ya Mahakama Kuu ya Machakos kumpa mshtakiwa muda wa ombi la kupewa taarifa za kusikilizwa kwa kesi hiyo. Wakili John Maina Ndebwa anayemwakilisha mshtakiwa watatu aliyefika mbele ya hakimu wa Mahakama Kuu aliomba apewe taarifa za mashahidi na nyaraka za mashtaka kabla ya kuanza kusikilizwa kwa ombi ambalo lilikubaliwa.
I had a matter before you in my cause list.
Good afternoon, my lady.
Good afternoon.
In the practice.
The names again? January Mulwa and Stacy Mwanzi.
Continue to proceed.
On the issue of witness statements and documents, that is a legal requirement. You will obtain the same before the next hearing date. Both you and, counsel, both counsel. And then we take a hearing date. On that hearing date, if I have the social reports, then I can now make an informed decision as to bond.
Afisa wa ofisi ya mashtaka ya umma alijipata pabaya baada ya kutakikana kuelezea taifa sababu kuu za kuondoa kesi zinazowahusisha wanasiasa mahakamani kila uchao kabla ya kukamilika kwa kesi hizo. Taifa limeshuhudia matukio ya aina hiyo mara kadhaa, huku mahakama ikisalia bila la kufanya kutokana na ukosefu wa ushahidi kutoka kwa idara husika wakati kesi hizo zinapoondolewa mahakamani.
Against. Protected. Do they even mention that issue of sexual harassment? This is the dreams of 18 single mothers, so that then you can enhance debate on it, because you
Is that these withdrawals are subject to the approval and the consent of the court. So the courts are satisfied for the reasons that are advanced. Right? It's not like the DPP just wakes up in the morning and says, I'm withdrawing this case. You must satisfy the court. And once the court has agreed, whoever is aggrieved can go to the High Court, to the High Court, to the Court of Appeal, to the Supreme Court. That is how the criminal justice system works. You expect the DPP to be political and to make political decisions. That will never happen. The DPP is guided by the law. And as I said, every Kenyan is entitled to the equal treatment of the law.
Bado tukiendelea mtazamaji, serikali imetakiwa kuboresha huduma ya matibabu kwenye vita dhidi ya saratani hususan kwenye vituo vya afya humu nchini. Akizungumza kwenye hafla ya kuadhimisha miaka 10 tangu kuasisiwa kwa chama cha wahudumu wa wagonjwa walio na saratani, madaktari wa saratani wamesema kwamba uchache wa wauguzi, uhaba wa dawa za saratani na gharama ya juu ya mashini za kutoa matibabu ya saratani zitadumaza vita dhidi ya ugonjwa huo sugu.
Is that could they please ensure that we have consistency in drug supply of all cancer treatment? From early detection, we need to have those gadgets and the machines available And the equipment available to the treatment. We want to have the medications available in constant supply and of course in affordable way, and that this new financing regime should be able to meet the care and the cost of cancer 100%.
As a government or the Ministry of Health through the government through the Ministry of Health, we just want to confirm we are going to support the society 100%, because cancer, as you know, is third killer, third to infectious diseases and cardiovascular. So we are really committed unto this, and this is why it is singly put in the Social Health Authority and the Insurance Act, so that we can support the oncology management, oncology treatment, and everything pertaining to oncology.
Shirika lisilo la serikali la Somo Africa limetoa changamoto kwa wafanyabiashara wadogo kutumia fursa ambazo hazijatumiwa katika uchumi wa rasilimali za baharini. Akizungumza wakati wa kongamano la wadau katika ukanda wa Pwani kuchunguza masuala muhimu kama vile upatikanaji wa fedha, mbinu endelevu na ubunifu kwa wafanyabiashara wakubwa katika uchumi wa baharini, mjumbe wa bodi ya Somo Africa Charles Waria alisema wana nia ya kujenga uwezo wa wafanyabiashara wadogo humu nchini.
The Kenya government has the right intentions, including the Go Blue project and the Blue Economy Blueprint. But this largely remain in the paper. What we want to do and what we're convening at Somo is to get the wheel to be moving.
Kuna cases hata haswa Watamu, kunakuwa na research zimefanywa about 12 turtles wamekula plastiki na wakafa kulingana na plastiki. So hiyo ndio imemotivate tukafungua organization inaitwa Okoa Youth CBO, tuka deal mambo na plastic advocacy na behavior change, na kutokana na hiyo ndio tukafungua biashara ya plastiki.
Hiki kifuvu kimoja ama nazi moja unayoiona inaweza kutolea product 10 tofauti. Hapo utapata pini za nywele, utapata bangili, utapata mabuli, utapata sugar dish, utapata ashtray.
I think there's a lot of discussions around this with climate change. How do we create innovative solutions to circularity? And one thing that I always come back to is, our entrepreneurs are doing this. Our entrepreneurs are from informal urban areas and rural communities.
Wadau katika sekta ya elimu kaunti za Elgeyo Marakwet na Baringo wameelezea matumaini ya shule kutwa za mseto kutoka kaunti hizo kuandikisha matokeo bora kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka huu. Wakizungumza wakati wa kupokea msaada wa vyakula kutoka kwa shirika la kushughulikia maslahi ya watoto, wadau hao wamesema miaka ya awali kumekuwa na misururu ya visa vya wanafunzi kutoka maeneo bunge ya Mogotio, kaunti ya Baringo na Keiyo Kusini na Elgeyo Marakwet kukosa kwenda shuleni kutokana na ukosefu wa chakula.
Soon our candidates will be doing their KCSE examination. And when a child is satisfied, even the mind will concentrate.
Hata kama unatoka mahali ambapo pana ukame, kule nyumbani ukija shuleni unapata masomo na pia kuna chakula.
This is the year that this food has been supplied regularly this year, and I want to believe that after announcing results KCSE 2024, we really very optimistic that we shall have improved the results.
There is a big difference since we received this support. Classwork, student classwork progress has been improving steadily because they have been in school.
And they have promised to continue improving. So our trajectory is to go on improving, no turning back.
Tukikuja upande wa masomo, wanafunzi wanaweza kutia bidii masomoni kwa maana kila wakati watapatikana shuleni.
Ninaona kuna improvement like hiyo mwaka ya nyuma nyuma hapo hivi wanafunzi wetu walikuwa wana drop out, unapata wengine wakati wanamerudishwa fees, wengine hawarudi.
And it will continue to give us good health and contribute good grade in our classes.
Baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Nandi wamewasilisha malalamishi yao kwa afisi za tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC mjini Eldoret kutaka uchunguzi kwa wafanyikazi waliopigwa kalamu na serikali hiyo kuchukuliwa hatua kali. Haya yamejiri siku chache baada ya serikali ya Nandi kuanza kutekeleza mapendekezo ya tume ya kuajiri wafanyikazi kutaka kupunguzwa kwa asilimia 35 kwa kuwa fedha nyingi za kaunti zinatumika kulipa mishahara. Gavana wa kaunti hiyo ya Nandi Stephen Sang alitangaza kuwapiga kalamu wafanyikazi gushi walioajiriwa bila kufuata sheria.
So we have petitioned the county, the EACC rather, to come and do investigation or conduct investigations that are independent, not like the investigations that the governor is trying to instigate and trying to commandeer the DCI to come and investigate matters that are not within the purview of the DCI.
Don't die like a coward. Just come out and fight. Come out and fight. If you are employed legally, come out and fight. Because that is your right. That is your right to be employed as long as you have papers and you are qualified. Don't let this governor take advantage of you.
Anybody who got a letter through bribery, or you had to be induced, or you had to pay money, now the opportunity for us to deal with this monster once and for all. And I am hoping that anybody who has been affected will not cover anybody who may have taken money. So we are going not just for the small fish, for whichever fish that played a role in the issuance of these illegal and procedural and fake appointment letters.
Wadau katika sekta ya elimu nchini wamepigia upato utumizi wa mfumo wa elimu ya michezo na teknolojia nchini, wakisema kuwa unaimarisha viwango vya elimu na kurahisishia walimu kazi. Wakizungumza katika kaunti ya Kwale kwenye kongamano la IREX, imebainika kuwa zaidi ya walimu 2990 kutoka shule 300 ukanda wa Pwani wamenufaika na mafunzo ya elimu na teknolojia kutoka kwa IREX. Vilevile serikali kupitia KICD imeweka mikakati ya kuimarisha mfumo wa CBC inayoambatana na teknolojia ya kisasa, huku wakisihi wazazi kukumbatia mfumo huo kwa kuwa vifaa vinavyotumika vinapatikana kwa urahisi.
Children are attending school a bit more. We are also seeing that children enjoy learning and they retain the learning. So when you go to school during break time, the children are repeating the same games they were did in the classroom, which enhances what they've been doing.
The focus on creativity and innovation speaks to the competency-based curriculum for Kenya and seeks to support what mainstream Kenyan government is doing to enhance the quality of education in the country.
They are able to find education interesting. They are able to find education as fun. Their cognitive development takes place well, and they are able to learn better and improve even in their social lives, acquire the basic competencies as well as the values at a very early age.
So part of this workshop, and I'm very happy, is doing what we call demonstrating how we can leverage on technology to enable our children play and to learn.
Wasanii wa jua kali walihamasishwa kuhusu fursa katika mpango wa makazi. Maafisa wa mpango wa nyumba za bei nafuu pamoja na mkandarasi huyo wamefanya mkutano wa mashauriano na mafundi wa jua kali ili kuhamasisha kuhusu fursa kwenye mradi huo. Wakizungumza na John Karanja, mkuu wa eneo la mpango wa makazi ya gharama nafuu Pwani na kaskazini mashariki mwa nchi, waliwachukua mafundi kupitia mradi huo jukumu lao linahusu nini, ama waliwaelezea jukumu lao linahusu nini. Serikali ya kitaifa kupitia mpango wa nyumba za bei nafuu itajenga nyumba 408 za aina mbalimbali zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.1 katika jumba la zamani la idara ya makazi ya serikali katika mji wa Garissa.
Biashara, wana jua kali, mama boga, kila mtu, affordable housing venye inaendelea Garissa na ni vipi wao wanaweza faidika na wawe wanaweza kujimudu kuhusu Mambo ya biashara ambayo inahusu affordable housing.
Tumepewa fursa ya kuleta materials na kutengeza madirisha, mlango, hata plumbers ni wa jua kali, wiring ni ya jua kali. Kwa hivyo sisi kama jua kali, hii mradi itatuinua sana.
We also want to request, we will be requesting work late, a little bit late in the night, up to 10, 11 to start with. Maybe later on we work for all the three shifts as far as the work is concerned to achieve the target date so that we complete the project in well in time or before time. This is my target, that we finish all the work before schedule and hand over.
Mpango huu unadhamiria kujenga nyumba 408 za viwango tofauti tofauti. Kuna wale wa watu wa chini, kuna wale wa katikati na kuna wale ambao wanajiweza. Hii yote ambayo imekusudiwa kutekelezwa hapa Garissa.
Joto la siasa linazidi kupanda katika eneo la Mlima Kenya huku kukishuhudiwa migawanyiko kati ya wafuasi wa naibu wa rais Rigathi Gachagua na waziri wa usalama Kithure Kindiki. Makundi ya wafuasi hao yamejitokeza waziwazi na kutangaza misimamo yao na kuleta uhasama katika uongozi wa Kenya Kwanza, ikiwa ni miaka miwili tu tangu walipochukua usukani. Clement Basombo na taarifa hiyo kwa kina.
Huku siasa za ubabe wa Mlima Kenya zikiendelea, baraza la wazee wa Njuri Ncheke wametangaza msimamo na kumtangaza waziri wa usalama Kithure Kindiki kama msemaji wa jamii ya Mlima.
Siku ya leo Njuri Ncheke in their numbers wamemuendorse kama kingpin wetu, kama spokesman wetu.
Wazee walipokuwa Meru, wawakilishi wa wadi kutoka Mlima Kenya walikutana kaunti ya Murang'a kwa mwaliko wa kupatana na mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Anne Waiguru. Hata hivyo, kulingana na baadhi yao, hilo halikufanyika mkutano ulipogeuzwa na kuwa wa siasa, huku viongozi wao wakitangaza kuwa muungano wao unaunga mkono Waziri Kithure Kindiki kama msemaji wa eneo hilo. Hili lilizua mgawanyiko mkali baina yao.
And we have designated Professor Kindiki Kithure, the CS for Interior, to channel all our issues going forward.
Na hii vile tumeona ni njama ya mbali ya kukuja kuundermine Deputy President, and we as the MCAs and leaders hapa mashinani, hiyo hatutakubali.
Wachanganuzi wa siasa wanasema kuwa migawanyiko hiyo imejitokeza mapema na kuwa huenda ikakosa kufua dafu kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Those press conferences, those declarations mean nothing. In fact, they are hardening the ground, which is going to the opposite direction.
Clement Masombo, KTN News.
Na mtazamaji, kabla ya kuchukua pumziko fupi, kuna taarifa moja ambayo tunaifuatilia kutoka kule mahakamani ambapo naibu Inspekta Jenerali wa polisi Gilbert Masengeli atafahamu hatima yake leo baada ya mahakama kutarajiwa kutoa hukumu ya kuikaidi mara saba. Masengeli alikataa kufika mahakamani kwa mara saba licha ya kutakiwa kufanya hivyo kuelezea walipokuwa vijana wawili ambao ni ndugu pamoja na mwanaharakati mmoja. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia kutoka mahakamani kwa hivi sasa. Masengeli yuko tayari kule mahakamani, tunaifuatilia na punde wakati tutakapopata picha hizo tutakuletea moja kwa moja. Kufikia hapo, mtazamaji, nachukua pumziko fupi mno. Baadaye wakati nitakaporejea tutaingia sasa kwenye mjadala. Kama nilivyokuwa nimekufahamisha, tunaangazia mapendekezo ya kudhibiti kanisa humu nchini.